Sisi tukiwa kama ni wanachama wa mikataba ya kimataifa tuna masharti ya kuingiza bidhaa za taka hatarishi kutoka mataifa mengine. Kutokana na kuingiza mzigo huo bila kufata kanuni na taratibu za sheria za nchi, wamepata matatizo bandarini. Kwa hiyo ziara yangu hapa na mkurugenzi na wataalamu ni kuja kujiridhisha uwepo wa kiwanda hichi, uwezo wa kiwanda hiki, mahitaji ya kiwanda hiki, na katika ile azma ya Tanzania ya viwanda tutapofika kwenye mwaka 2025. Tumeona kiwanda kipo kikubwa, wanatengeneza masufuria takriban 8,000 kwa siku, na malighafi wamekwama, sababu kutokana na malighafi wanashindwa kuzalisha masufuria. Ni pesa ambazo ni kodi serikali inahitaji kuendesha miradi yake na kuendesha shughuli za kiserikali. Tunachukua malalamiko haya ambayo ameyaleta kwangu rasmi kwa mujibu wa sheria za nchi. Ni waziri ndio mwenye mamlaka ya kushughulikia matatizo na kuhakikisha kama kuna uvunjaji wa sheria kitu gani kifanywe. Kwa hiyo pale tutapoanza kufanya maamuzi, sijafanya, tashirikiana na mkurugenzi wa NEMC, katibu mkuu na wanasheria wa serikali kutizama tatizo hili linaweza likapitiwa vipi. Lakini pale ambapo tutaporidhika, mizigo hii kawaida huwa inakaguliwa kabla haijaruhusiwa kuingia nchini, inakaguliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, watu wa mionzi wa atomic, kuhakikisha kuwa hakuna mionzi ya kuweza kuharibu mandhari na mazingira nchi yetu kama mabaki ya milipuko au milipuko yenyewe. Kwa vyombo tunavyo vya kufanya ukaguzi. Kwa tutapofanya maamuzi, consignment hii ya tani 40 ambayo hawa wanahitaji kwa malighafi haitatoka bandarini mpaka vyombo vya ulinzi na usalama na wataalamu wetu wa mionzi, wa NEMC, wa maeneo mbalimbali kujiridhisha kwa mzigo huu utakuwa ni salama.
Kwa sasa hivi tunatengeneza kwa kukadiria masufuria 8,000 kwa siku. Soko lipo kwa sababu product zetu ni nzuri kama mmeziona zilivyo. Yaani product ni nzuri ukikompare na hizo product nyingine sokoni. Sasa hivi bado tuko Dar es Salaam na tumebase sana sana kwenye masoko makubwa ambayo ni Kariakoo. Lakini tunategemea tukipata malighafi ambazo zitakuwa endelevu tutajitoa nje ya Dar es Salaam na hata ikiwezekana nje ya Tanzania kuingia East Africa.